Kwa hichi ambacho kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii ambapo mpaka imeweza kufikia hatua ambayo Marioo anaamua kutaka kwenda mahakamani na kuweza kumshtaki Rayvanny pamoja pia na watu ambao wanazidi kusambaza taarifa na habari ambazo kwamba mtoto ambaye ameweza kuzaa na bidada Paula basi ni mtoto wa Rayvanny. Basi sasa yeye Marioo ameamua kuchukua jukumu, yaani ukisikia vita ya mtoto imeweza kupamba moto, basi mpaka Marioo anaamua kuchukua jukumu la kwenda kushtaki mahakamani, kwa sababu kumekuwa na uvumi ambao unazidi kuendelea, kwa sababu mpaka muda huu bado hakuna 100% ambayo inampa yani credit Marioo kwamba mtoto ni wa kwake, bali kumekuwa na upande ambao na baadhi ya mashabiki, lakini pia na watu wa karibu wakiwemo wambea wakina Juma Lokole, lakini pia na watu kadha wa kadha ambao wamekuwa wakisema kwamba mtoto huyo sio wa Marioo bali ni mtoto wa Rayvanny, kwa sababu kipindi ambacho Marioo alikuwa na date na Paula still bado hakukuwa na ukuta ambao ulikuwa unamfanya Rayvanny asiweze kuonana na bidada Paula, na kama tunavyojua Paula mwanaume wake wa kwanza alikuwa ni Rayvanny, na ukisikia penzi paja mpaka leo hii, yani amekuwa ni mwanaume ambaye amekuwa akimpenda sana, japokuwa ndo ishafika wakati waligombana, lakini ameweza kumove on. Yani kama unavyoona Diamond na Wema Sepetu, kubali ukatae, lakini pindi wanapokutana, yani ukisikia full love, full moon, lakini pia ni full recreation, basi ni upande wa Paula lakini pia na Rayvanny. Kwa hiyo inazidi kuleta chacho kubwa sana ya Marioo kuto kujiridhisha na ukweli ambao umekuwemo kwa 100%. Hivyo nafikiri cha msingi kama kawaida tusubirie nini kitatokea ama la itakuwaje baada ya Marioo kuelekea mahakamani na kuweza kusaka kile ambacho anakihitaji ili kuweza kufanyika DNA, lakini pia na mambo mengine yaweze kuendelea. Cha msingi ni kuweza kudrop zile komenti zako, ushauri, maoni. Lakini my name is King Misha Salaman Talent, King of